Kama Mwenyezi Mungu anavyosema katika maneno yake matukufu, yabna adam fa'lam annaka awqatun fa idha dhahaba yawmun fa'lam anna ba'daka qad dhahaba. Mwenyezi Mungu anasema, ee mwanadamu, tambua kwamba maisha yako, mwili wako ni time, ni wakati. Inapoondoka Jumamosi ya leo, kesho Jumapili, maana yake sehemu ya kidole chako kimeshang'atwa au kimeshakatwa. Ikija Jumatatu, sehemu ya mwili wako umeshaliwa. Ikija Jumanne, sehemu ya mwili wako pia inaondoka. Kwa hiyo inapofika ile tarehe yako ya kuzaliwa, usisherehekee tu kwamba happy birthday to me. Kaa uhuzunike kwamba umepunguza siku zako za kuishi. La kwanza hilo ambalo likienda halirudi. La pili, aljamal, uzuri. Mzee leo wa miaka 70, 80, namna alivyo sura yake na nguvu zake na maumbile yake sivyo alivyokuwa akiwa na miaka 20, 25. Hapa sikai sana, lakini napataka mimi hapa pa mwisho, washababu, ujana. Ndugu zangu maustadhi, wengi wenu ni vijana. Tunapomzungumza kijana katika dini, tunamzungumza mtu ambaye anapendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulikoni hata malaika wake watukufu. Allah anasema katika maneno yake, hadithi al-Quds, ayuha shabu at-tahir al-mustaqim anta afdalu indi min ba'di malaikati, ewe kijana uliyesimama katika tauhidi sawasawa, uliyenyooka mwenye hofu ya Allah na Bwana Mtume Muhammad, Allah anakwambia anta afdalu indi, wewe una thamani mno kwangu kulikoni hata baadhi ya malaika wangu wengine. Sallu ala nabi. Hawa vijana tunaona wanasinzia hapa, wanalala hawa thamani yao kwa Allah ni kubwa. Lakini tunapomzungumza kijana wa Kiislamu leo, tunamzungumza mmoja kati ya watu saba watakaopata kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah. Bwana Mtume Muhammad anawahesabu wale watu saba watakaopata kivuli, mmoja wao anasema washabun nashaa fi ibadatillah, kijana aliyeleleka katika malezi bora ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio vijana wetu wa leo, kijana anavaa suruali chini huku imetoka, juu haijafika, inaning'inia. Sio vijana hao. Lakini unapomzungumza kijana katika Uislamu, unamzungumza mtu wa kwanza duniani aliyoisimamisha tauhidi na kuiondosha shirki au ibada ya masanamu katika ulimwengu huu. Nabiullahi Ibrahim aliyavunja masanamu na kuondosha shirki ile akiwa na umri wa miaka 18. Wale ndugu zake walivyokwenda katika ibada zao za Idi kufurahia kule, akachukua shoka akaingia katika lile hekalu akayavunja masanamu. Qur'ani inasema faja'alahum judhadha, akayavunja vunja yote. Waliporudi wanauliza, man fa'ala hadha bialihatina, nani kavunja masanamu yetu haya? Mmoja akasema sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumesikia kuna kijana anaitaja miungu yetu hii kwa ubaya, jina lake anaitwa Ibrahim. Fatan ni kijana. Sasa kijana wa Kiislamu huwa ana sifa tatu. Kijana wa Kiislamu sifa zake kubwa tatu, na sifa hizi zinaelezwa katika hadithi tukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema innama bu'ithtu ulimwengu kwa kazi kubwa mbili.
Kwanza nije kuwafundisha watu dini, lakini nije kuwafundisha watu ustaarabu na tabia njema. Kijana elimu, kijana tabia njema, lakini kijana kutafuta pesa. Vitu vitatu hivi ndio sifa ya kijana. Kwanza elimu, adabu na kutafuta nini? Pesa. Ukiwa na pesa unaweza ukafanya hadhara kubwa kama hii. Ukiwa na pesa utajenga madarasa, ukiwa na pesa utajenga misikiti, utafadhili mambo ya Allah. Lakini tukibaki kuwa na unyonge, itakuwa mtihani kuitetea dini ya Allah. Maneno ya bwana yule aliyekuwa ananikaribisha yuko wapi? Mashaallah. Wakati Bwana Mtume Muhammad anahamia Madina, kama alivyosema shekhe, watu wa pale Madina walikuwa wanakanyagana kwa kwenda kumpokea na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad. Watu wa historia wanasema watu walipanga safu takriban siku tatu, anaingia huyu anatoka, anaingia anatoka, kwenda kumsalimia na kumlaki Bwana Mtume Muhammad pale Madina. Lakini mtu wa mwisho ambaye alipata bahati ya kwenda kumsalimia Bwana Mtume Muhammad baada ya kuwa washaisha watu wote wenye nguvu, mtu wa mwisho alikuwa ni mwanamke. Mwanamke huyu alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad kwa hali ya udhaifu na unyonge, akiwa ameongozana na kijana wake hazidii miaka 10. Kijana huyo akafika mbele ya Bwana Mtume Muhammad akakaa, akasema, ya Rasulullah, nataka hapa, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, lam yabqa min ahli almadinati rajulun wala imraa illa waqad athafaka bituhfatin ghaira anni lam ajid ma uthifuka bih ghaira ibni hadha. Anasema, ya Rasulullah, watu wote wa Madina wamekuja kukusalimia na kukuletea zawadi, isipokuwa mimi kwa umaskini wangu sina zawadi ya kukupa wewe Rasulullah. Zawadi yangu ni mtoto wangu wa kiume huyu nimekuletea. Kwa mwalimu wake ambaye ni Bwana Mtume Muhammad. Lakini leo kwa masikitiko, ndugu zangu, labda hapa Mafia mimi sielewi, mimi Dar es Salaam kule nataka niwape msiba wetu. Dar es Salaam leo hakuna watu wasiothaminika kama hawa maustadhi wetu viongozi wa dini. Labda huku Mafia sijui, Allah wajalie kheri. Utamkuta mzazi anamsomesha mtoto wake shule ya kulipia kwa mwaka milioni 5 6 analipa, lakini huku kwa mwalimu wa madarasa anaiwa ada mpaka mwaka. Akikumbushwa ada anasema maustadhi wa siku hizi wakupenda hela. Kwa hiyo Mtume alikuwa anafundisha kwa hela. Sasa mwambie tu mpeleke mwanao kwenye madarasa ya Mtume kama ipo, wala usigombane naye. Leo thamani ya maustadhi wetu imebaki sehemu mbili tu. Sehemu ya kwanza akifa mtu, thamani ya shekhe siku akifa mtu. Tena akishakufa mzee anakuja mtoto wa bwana, ustadhi bwana, uko mbali bwana, maiti yako bwana, maiti yangu mimi akapenda babako, hii maiti yako bwana, shehe sio mbali shekhe bwana. Wewe tena shekhe ushapewa 20,000, unakunja kanzu, unaingia ndani, unakwenda kuosha maiti, ukiamini kwamba 20,000 kesho naamka vizuri. Sawa, lakini ndio thamani yetu mpaka mtu afe. Sehemu ya pili ya thamani ya shekhe, siku mtu anakwenda kuoa, tena unafuatwa, ustadhi bwana, siti yako yapo, unafunguliwa mpaka mlango wa gari pa, unaingia mbele, mlango unafungwa. Sasa omba Mungu, umeshaozesha shughuli ile imekwisha, anakuja bwana harusi, shehe, samahani kidogo tutete jambo. Vipi bwana?
Kipindi hiko ameficha mkono wake namna hii, wewe akili yako inakupa hii kosa kosa hii 60 70. Na kama ustadhi bwana, samahani, nimekuja ile siti uliokaa mwanzo anakaa dada yake mwali, kwa hiyo bwana tafadhali kidogo ishika nauli, ukikatiza tu hapo stendi ya basi sio mbali, unafika. Dada yake mwali ana thamani kuliko ni wewe unakwenda kumhalalishia mtu. Unakwenda kufungua mbele kile kibunda chako, unakuta kuna 12,000 huku huku zile kazi change, ile 10,000 ndio kaanzie maisha, ile 2,000 ya nauli, kwa sababu angekupa 10,000 kavu manake asingeiona ndogo, lakini wewe kwa kuwa amezikunja kwa pamoja unaenda kufungulia mbele, lakini wakati huo kumbe kuna 12,000. Sasa tusipothamini mambo yetu wenyewe, tusipojithamini sisi kama Waislamu, tusipowathamini maustadhi wetu wa dini, hakuna atakayekuja kuwathamini hawa. Ni ukweli kabisa. Hawa wenzetu wa dini nyingine hao, viongozi wao wa dini anaweza kana akashika papai tule akaliongelea ongelea, mtu ananunua milioni. Sisi huku shekhe asomee papai Qur'ani mwaka mzima, ambaye shilingi 5,000 hanunui mtu. Sieleweka vizuri? Kuna mtu akununua papai 10,000 hapa? Nimesema ile hapa nimesomea Yasini 20 linauzwa 15,000 thubutu, lakini wenzetu wananunua papai mpaka milioni. Ile kwamba yeye hanunui papai, ananunua, anamwangalia yule kiongozi wake wa dini, anamkomboa na hali yake aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu atupambe sana. Mwenyezi Mungu atujalie kuyathamini na kuyajali mambo yetu, lakini Mwenyezi Mungu atupambe na tabia ambazo ametuachia na kutulelea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwisho nimalizie nisiwachoshe. Hizi shughuli ambazo tunafanya, kwanza tuelewe ni ibada, kama unavyoona ile ibada ya swala, zaka, hija, na hizi maulidi pia ni ibada. Kwa hiyo ikiwa maulidi ni ibada, basi lazima tukiondoka hapa kila mmoja awe ameongeza kitu katika nafsi yake ambacho alikuwa hana jana, juzi na majuzi, amekiongeza leo kwa ajili ya kuhudhuria katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad. Kama mtu alikuwa na chuki na ndugu yake, hawasemi hawasalimiani, basi baada ya kuondoka hapo ugomvi wao uishe. Ndio maana ya ibada. Leo kama ilivyokuwa swala, kipimo cha swala, kuswali kwa na sijda kama yangu sio sababu ya kuswali. Swala ili mtu ajulikane fulani anasali, basi baada ya kuswali kipimo chake nje anakuwaje? Ameacha uteti, ameacha dhulma, ameacha wizi, ameacha shirki. Hiko ndio kipimo kwamba fulani anaswali. Kadhalika maulidi hizi isiwe tunakuja hapa tunakula ubwabwa, tunaondoka, tunapanda mandege, tunakwenda kwetu, tunakurudi, lakini mwisho wa siku wewe ndo hasidi namba moja, wewe ndo una mapenzi na mwenzako. Wewe unasema mimi na bwana fulani tusiongee, tusizikane mpaka kufa. Huo sio Uislamu. Bwana Mtume anasema la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam, si halali kwa Muislamu kugombana na ndugu yake